Sio kwa mara, bila shaka ni mara yako ya kwanza unafika hapa. Tumefurahi kuwa na wewe leo kwenye kipindi namba 1 cha Crown Sports, na nchi yote leo inaifuatilia Simba. Pengine kwa upande wenu kama viongozi, mtuambie ni kiwango gani mmefanya maandalizi ya mechi hii na kuhakikisha kwamba leo Watanzania wana Simba wanafurahi. Tuanzie hapo.
Asante sana. Umeliona tabasamu kwanza?
Sasa hivi kidogo naliona. Mwanzo ndio maana nilisema vipi?
Hili ni tabasamu la ushindi na tabasamu hili linakuja kwa sababu sisi kama management tumefanya mambo mengi ya maandalizi na mara nyingi masuala ya utawala yanabaki ya ndani.
Ndio. Ndio. Yeah.
Lakini ukiniuliza ni kipi ambacho tunatarajia katika mchezo huu kutokana na maandalizi haya, sisi tunaamini kwamba tunaenda kushinda. Na kushinda toka juzi nimesema sisi hatuamini kwamba tunashinda tu, bali tunafuzu. Na bahati nzuri kakaangu Jemedari ameongelea kitu kizuri sana. Kwa mara ya kwanza Simba Sports Club imeweza kupata benchi la ufundi ambalo limekamilika, na sisi kama management kazi yetu kubwa ni kuhakikisha yenyewe tumeiandalia mazingira wezeshi ya utendaji wa kazi, na ndio maana unaona katika ukiangalia taswira ya benchi la ufundi inakupa taswira ya ushindi kuelekea kwenye mchezo huu, lakini vile vile na wachezaji wenyewe walivyojiandaa.
Yeah. Ndio. Ndio.
Sisi kama utawala tumejaribu kufanya vikao mbalimbali. Juzi tulikutana na mwenyekiti wa bodi na rais wetu wa klabu ndugu Mohamed Dewji pamoja na viongozi waandamizi wa klabu wakiwemo wajumbe wa bodi, viongozi waliopita, na tulifanya kikao kizuri sana, na ndio maana unaona mpaka sasa hii kwenye kampeni yetu ya hii tutavuka, basi tumekuwa na shamsham nyingi na hamasa zinazoonyesha kwamba kweli tumejiandaa.
Okay. Ndio. Kitu gani kimeongezeka kwenye mchezo ukilinganisha na mechi ya kwanza ambayo pia ilikuwa ni mechi muhimu sana ya ugenini?
Hakuna kingine zaidi ya kuwa na wachezaji namba 12 ambao ni mashabiki. Na sisi siku zote kama klabu ya Simba tumekuwa na rekodi nzuri sana Tanzania, hasa tunapocheza katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Na ndio maana sisi tulishirikiana na serikali, tulishirikiana pia na CAF ili kuhakikisha sasa tunatimiza vile vigezo ambavyo vilihitajika awali kuweza kucheza katika uwanja wa Mkapa. Na ndio maana sasa sisi rai yetu kubwa ipo katika kuhakikisha mashabiki wetu leo wanajitokeza kwa wingi ili kuweza kuwapa hamasa wachezaji wetu na kuweza kutusaidia katika kuvuka kuelekea nusu finali.
No, all right. Na Dokta, karibu sana na wewe. Lakini tayari CEO ameshatufungulia njia, lakini sisi tunaamini kwamba ninyi viongozi mna sehemu kubwa sana ya timu yenu kuvuka, ukiachana na benchi la ufundi pamoja na wachezaji. Swali langu ambalo nilimuuliza CEO, ili swali la pili, kwa maana mechi ya kwanza Simba mlifanya maandalizi, tukienda ugenini matokeo ya kupatikana mazuri kwa watu wa Simba, mmerudi nyumbani, kitu gani ambacho viongozi kwa upande wenu mmekiongeza cha ziada ambacho mnakiamini hicho kinaenda kuongeza chachu ya ushindi na timu kuvuka mkiwa mnadaiwa magoli 3 tukiwa nyumbani?
Kwanza nishukuru kwamba ni kwa mara ya kwanza naingia kwenye studio hizi.
Ndio. Okay, karibu sana.
Ni studio nzuri. Nashukuru kuwepo hapa. Lakini pia kuna swali ulimuuliza CEO kwamba za miaka mingi.
Ndio.
Sasa nikajiuliza miaka mingi wewe na CEO.
Of course, mimi nilikuwa na ripoti na ni michezo ya mabunge wakati akiwa mheshimiwa.
Ala, basi sawa, nimechukua hiyo.
Sasa.
Sisi tulichokiongeza ni kipi? Kwanza nikukumbushe tu kwamba mechi ya kwanza tulicheza ugenini, na siku zote wanasema mcheza kwao hutunzwa. Kwa hivyo walitunzwa na kwa sababu walikuwa nyumbani kwao, na sisi tunaamini tutatunzwa kwa sababu tuko nyumbani kwetu. Kama CEO alivyosema, tuna mshabiki wa 12, mashabiki bora kabisa barani Afrika. Wewe unafahamu hilo, wana tuzo ya washabiki bora. Kwa hiyo leo watakuwa kwa wingi pale uwanja wa Taifa, kupiga kelele nyingi, kuishabikia timu yao, kuipa morali. Mshabiki wa 12 siku zote ni kipengele muhimu sana. Lakini pia tulizungumza na wachezaji wetu na benchi la ufundi, wakatuhakikishia makosa walioyaona kwenye mechi ya kwanza wameyafanyia kazi kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hivyo tunaamini kwa hayo tu ya kuzungumza nao. Unajua wachezaji wakiwepo, lakini wakiona uongozi uko pale, na wewe kama umefuatilia umeona mazoezi ya timu wiki nzima hii, viongozi tuko pale.
Ndio.
Kwa hiyo inawapa hamasa kubwa wachezaji. Kwa hiyo kila na tunaamini ni kitu, na vingine vya ndani ambavyo hatuwezi kukuambia.
Kusema.
Lakini tunafanya kazi kubwa tukishirikiana na management ya klabu yetu chini ya CEO na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba, President Mohamed Dewji na makamu wa bodi, makamu mkurugenzi wa bodi na ni Mheshimiwa Mangungu.
Mohamed Dewji.
Watu wamefanya kazi kubwa sana na tunaamini kazi ile haitatoka kapa. Ndio.
Okay.
Okay, ulitaka ndio.
Sasa mimi nafahamu strategy ni kwamba mvuke leo kwenda hatua nusu finali, lakini sometimes mpira una mambo ambayo tunayajua. Endapo ikashindikana, still imani kwa mwalimu Fadlu Davids itaendelea kuwa vile vile au itapungua kwenu kama viongozi?
Hilo swali umeniuliza mimi.
Yeah.
Wewe ndo mwajiri.
Nafikiri jana kocha aliweka msimamo wake.
Yeah.
Alisema katika vitu ambavyo anavitegemea kwanza ni ushindi.
Ndio.
Lakini alichosisitiza ni kwamba iwapo kwa matokeo yoyote yeye kama kiongozi wa benchi la ufundi anawajibika. Sasa aina ya uwajibikaji unaweza kuwa aina
Mimi kuna mtu jana bana hapo, mimi ndio swali langu nataka kuja hapo. Kuna mtu kanipigia simu ananiambia sasa huyu kocha wa Simba manake anasema atawajibika, ataondoka? Nikamwambia kuwajibika sio lazima kuondoka. Hebu weka sawa. Alikuwa na maana gani kusema mimi nitawajibika?
Uwajibikaji uko aina nyingi.
Yes.
Na tunaelewa wote katika masuala ya kiutawala.
Mm.
Kila mtu anapewa zile key performance indicators zake ambazo ni kwamba ukifika hatua fulani kuna vitu ABC ambavyo
Yes. Yeah.
Yeah.
tunavitegemea, na iwapo haujavitekeleza basi kuna hatua nyingine tena za kiutendaji ambazo zitachukuliwa.
Yeah.
Sasa hilo la kuondoka linakuwa ni la mwisho iwapo yale ya awali hayajatekelezwa.
Mm-hmm. Yeah. No.
Na so far kwa kocha wetu yeye ameweza kutekeleza zile milestones ambazo sisi tumemtaka azifanye.
No.
Na ndio maana amekuwa mwepesi kusema atawajibika kwa sababu anajua bado hajafeli.
Oh.
Kwa hiyo niwaondoe wasiwasi wana Simba.
Hey, kwa shida kidogo.
Na saa nyingine pia mtu akitumia neno kuwajibika ni kujipa morali yeye mwenyewe.
Mm. Ah.
Ndivyo kwamba ewa, yani afanye kila analoweza kwa 100% ili
Yaani kwamba endapo nitashindwa, kwa hiyo lazima nipambane.
Okay.
Ndio.
Yeah.
jambo liwe.
Liweze
Tunaamini nikajipa morali mwalimu wetu.
Simba ina robo finali ya karibia ya 8 ukilinganisha zote Champions League na shirikisho.
kushirikisha.
Sahihi.
Inatafuta nusu finali ya 3. Simba wahi kuingia nusu finali 1974 wakati wanakwenda kwenye
Wakati wa kina Mambo Sasa. Na mwaka huo huo Athmani Mambo Sasa aliingia kwenye top 10 ya wachezaji bora wa Afrika. Alishika nafasi ya 10.
yep. Kwa hiyo Jeff ameweka vizuri hapa. 1974 wakati wa klabu bingwa Afrika, Simba imeingia nusu finali nyingine 1993 wakati wa finali ya kombe la CAF. Ndio sasa hivi inaitwa shirikisho.
Nusu finali ile walicheza na Atletico Aviacao, eh?
Na wale wa Angola no, nafikiri
Atletico Al-Haraj.
Yes, manake robo finali walipiga na Usma Al-Harach.
Al-Haraj robo.
Wakashinda 3 hapa, kule wakafungwa 2-2.
Timu yao.
2-2.
Alafu nusu finali wakakutana na Kanka Vemba ambaye alikuwa hajafungwa mashindano yote.
Kanka Vemba na Captain Bravo.
Kweli.
Sasa mnatafuta nusu finali nyingine ambayo imekuwa ngumu kidogo muda mrefu hapa kati. Kwa hiyo nyinyi kama viongozi mtaingia kwenye record ya kuingiza timu kwenye nusu finali. Hili sijui mkilifikiria kwenye vichwa vyenu, what is your reaction kuelekea nusu finali baada ya mwaka 93?
Nianze mimi hapo.
Yeah.
Kiukweli tunalifikiria very positive kwanza, kwa maana ya unajua kila awamu inafanya kadiri ya uwezo wao.
Mm. Yeah.
Kwa hivyo hii ni awamu nyingine, tunataka sana tuwe wa kweli, mechi tunaitaka sana.
Mm. Mm. Ndio.
Na ndio maana hata CEO alivyokuambia vikao vya ndani vilivyofanywa yote ni kuonyesha kiasi gani tunaitaka mechi.
Mm. Mm. Ndio.
Hivyo vikao ambavyo CEO amesema hata wale viongozi wa zamani wakina mzee Dalali, wakina
Mm. Mm. Dalali, yes. Field Marshal. Ukimtaja Dalali usimtaje juu
Kina Hassan na Sano.
Hassan Hasano,
juu. Yule ni Field Marshal.
Ndio.
Yule ndo mtu ameanzisha Simba Day.
kina mzee Aveva, ndio kwenye history yupo na tuko naye vikao vyote vya ndani yupo, vyote vya ndani yupo, ndio.
Atabaki kwenye kumbukumbu ya vitabu. Aha. Ah. Du.
Kwa hivyo nini maana yake? Kwamba watupe pia na wao uzoefu wao
Mm.
walioyafanya mpaka kufikia pale, na viongozi ambao wako sasa hivi na wenyewe Hapa pamekuwa pamezoeleka.
Ndio. Okay.
Pamezoeleka.
Mpaka watu wanawatania wanawaita mwaka robo.
Sasa mwaka finali inakuja sasa.
Yaani nyinyi mko hapa mwaka robo.
Na ikiwezekana pia tunaweza kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu tukachukua na huu ubingwa.
Mwaka kombe sasa.
Tunaitaka mechi.
Kwa nini nimeuliza hivyo?
Ndio.
1974, sijui mndani tulikuwa wangapi tumezaliwa. Tuliopo hapa.
Mimi nilikuwa sijazaliwa.
Ila nikwambie kitu jemedari. Mwaka 74 babangu alikuwepo kwenye kikosi.
Alikuwepo mchezaji.
Lakini sasa Mimi nilikuwa kwenye fikra, ndio maana niko.
wewe?
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.